Na kwengineko ni kwamba Kenya na mataifa mengine ulimwenguni yamejiunga kuadhimisha Siku ya Kimataifa ya Lugha ya Mama, huku vyuo vikuu nchini vikihimizwa kubuni mbinu za kuhifadhi lugha kupitia teknolojia. Akizungumza katika hafla ya kuidhinisha siku hiyo katika Chuo Kikuu cha Embu, Evangeline Njoka ambaye ni katibu mkuu wa Tume ya Kitaifa UNESCO amesema hatua hiyo itasaidia vijana na vizazi vijazo kujifunza lugha hizo na hata kuziendeleza kupitia mitandao ya kijamii.
Today we are celebrating the International Mother Language Day, and it is also within the decade of indigenous languages. UNESCO has set apart 10 years, decade from 2022 to 2032. These 10 years is a decade to promote the indigenous language and also indigenous knowledge so that it doesn't get lost. The universities to come up with content to ensure that they preserve the indigenous language by packaging the content of the indigenous languages and putting it in technology so that our young people can actually learn through ICT. Just like the way we have Viusasa, let's package that content. Indigenous knowledge is something that is very precious. It should not disappear.